Okay, kimsikizi unaweza kuona tuna mashine yetu inaitwa PAT. PAT ni maana yake ni Portable Appliance Tester Part 2. Hizi Part 2 hii inaweza kupatikana, lakini hii mashine inaweza kaangalia mota, inaweza kaangalia pasi, inaweza kaangalia vifaa vyote, ni zile appliance ambazo kwa ajili kuzihakiki kama zipo sawa. Tuna friji yetu hizi American fridge. American fridge unaweza kufurahia una American fridge ndani, lakini kuna matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwenye American fridge bila mwenyewe kujijua. Kwa unaweza kuona hapa tunawasha switch yetu hii hapa. Tukiwasha kwa tunaangalia earth bond. Earth bond kuna cable yetu hii hapa ya class 1 kwa ajili ya ground, kwa ajili ya kupata taarifa ya hii friji kama ina ground imechomekwa nyuma. Lakini baada hapo tuna reset, tuna fuse, tuna test fuse, tuna twist, kumbe tuna scale yetu hapa unaweza kuiona. Hii mashine inaweza kupima earth bond, kapima insulation ya kifaa, inaweza kupima flash au leakage current, inaweza kupima load ya kifaa, inaweza kupima operation ya kifaa. Lakini kuna green color, hii inatuonyesha moja kwa moja kifaa chetu kiko salama. Ikija kwenye red color, kifaa chetu kinaonyesha kina weakness, kina matatizo. Kwa hiyo tunaangalia kwenye bonding yetu, tuna press, unaweza kuona ishara yetu umeenda kwenye point ya zero kabisa kwamba bonding yetu haiko vizuri. Na unaweza kuona kumeandika X kwamba si sahihi. Kwa baada hapo tuna shift, tunaweka kwenye insulation, tunaangalia insulation ya friji letu, tuna click napo, unaweza kuona insulation imeshuka zaidi ya na inapanda kidogo kidogo hapo, kwa hapo 0.7 imetoka inakuja 0.5. Kwamba unaweza kuona insulation ya hii friji iko weak sana. Baada hapo tunapima flash au leakage current. Tukipima unaweza kuona kabisa friji yetu leakage current yake iko weak sana, inashuka, ina drop. Tutakuja kuona kwenye kifaa cha digital kulingana na test kama hii, utaona na result zake kwa kuwa kinatuonyesha namba, lakini hapo unaweza ukaona. Baada hapo tunaweza kupima operation kwamba friji na kama ina operate. Hapo unaweza kuona hapo friji ina operate bila wasiwasi kwa kuwa scale ipo chini. Lakini pia kuna load current ambayo hii load current hii kwa kuwa friji yenyewe unakuta ipo normal. Sasa yenyewe tupo kwenye scale ya huko, yaani tukuja kuona kwenye digital itatuonyesha load kiasi gani na tutaangalia na hiyo current. Kwa hiyo tunakuja kwenye mashine ya digital, tunachomeka kifaa chetu kile kile, tutapata result zetu zile zile. Tumechomeka cable yetu ya ground ambayo ni hii, imeenda kuchukua bondi hapa. Tunaanza kupima kwenye class 1 test ina portable. Tunawasha mashine yetu. Mashine yetu baada ya kuwasha hapa, no, tunafungua cable, chomeke mashine yetu namba 2. Kiwasha unaweza kuona na reset, inaita color tatu. Color ya red maana yake kifaa chako kibovu, color ya green maana kifaa chako kiko salama, color ya njano au pinki ina maana ni standby. Kwa hiyo tunaanza kupima hapa, tunaweka hapa, tunaangalia hii earth continuity, insulation, polarity na leakage. Polarity kama tunapima extension, lakini tukienda kustart hapa tutaweza kujionea. Unaweza kuona kifaa chenyewe kinasema automatic connection greater than 20, kwamba no connection, hakuna connection ya ground kwenye mashine yetu. Baada hapo tuna test tena iendelee, tunapima voltage kwa 500 mega ohms. Kwa hiyo tunaangalia kifaa chetu, insulation ya kifaa chetu iko weak, tunasema 0.9 mega ohms. Kwa moja kwa moja insulation yetu iko weak. Baada hapo polarity kuangalia cable hivi tunaweza kuachana nayo tukaenda kwenye leakage current. Tunaangalia leakage current ya kifaa chetu, uwezo wa kuangalia uvujaji wa ule umeme kwenye kifaa. Tukipima automatic itapima load halisi ya kifaa chetu hiki na tutaletea leakage current, tuangalie kwa kiasi gani. Kama ipo salama itawaka taa kijani, ikiwa sio salama itawaka taa nyekundu. Unaweza ukaona leakage current 2.48, lakini load current ya friji ni 0.65. Kwa hiyo unaweza kuona hii total friji yetu haipo salama. Unaweza ukajionea tumeweka sticker pale juu. Hii sticker hii inaonyesha kwamba hii kifaa chetu kimeshindwa kufanya kazi normal. Tumeweka fail sticker, tutaandika tarehe, tutasaini, tutaandika muda mwingine wa kuja kufanya test, kwa hiyo turekebishwe ili kiwe sawa.
Asanteni sana. Kimsikize.